Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu, kipindi chetu ni mwendelezo wa mada ile ile ya ndoa na malezi ya Kiislamu, ambapo tumekwisha angalia maana fupi fupi za haya maneno ya ndoa na malezi, na pia tukaangalia kwa nini kipindi hichi na kwa nini tumechagua hichi kipengele kianzie hapa. Ndugu zangu, mwanamke kama mwanamke ni kiumbe aliyeandaliwa na Allah kwa ajili ya malengo maalum. Kuna watu kwenye kuoa wanachagua vipengele kama alivyosema Mtume, mwanamke anaolewa kwa vipengele vikuu vinne vya kawaida vilivyozoeleka, ima kwa uzuri wake au kwa nasaba yake au kwa mali yake au kwa dini yake. Lakini Mtume akatuambia tuchague mwanamke mwenye dini. Akifanya hivyo mtu atapata baraka za Allah. Tukiangalia hichi kipengele, mwanamke mzuri ni mwanamke wa aina gani, ili kila mmoja ajue unapochagua uzuri unachagua uzuri kwenye engo ipi. Mke mzuri zaidi si yule aliyekuwa mweupe kama watu wengine wanaweza kuchagua rangi, mimi napenda rangi nyeupe. Mzuri mwanamke sio yule mwenye rangi nyeupe au si yule mwenye rangi ya kahawia, au mwanamke mzuri sio yule mrefu au mfupi, wala yule aliye na macho ya bluu au mwenye utamu katika sehemu yake ile halisi anayepangiwa kitandani. Mzuri hapimwi kwenye hicho kipengele, wala mwenye nywele ndefu au fupi. Hizi hazitengenezi uzuri wa mwanamke, ya kwamba mwanamke mzuri ni wa aina gani. Mke mzuri, ndugu zangu, ni yule ambaye amejihifadhi yeye mwenyewe na yule ambaye anakuwa yuko tayari katika malezi yake aliyelelewa, akaheshimu mvi za wazazi wake waliyepata tabu, waliyepata shida kwenye kumlea mpaka akafikia kuitwa mke, akafikia kuitwa binti, akafikia na yeye kuanza kuandaa maandalizi ya kuitwa mama. Yule atakayeheshimu mvi za wazazi wake ambaye walipata tabu kwa ajili yake. Mke mzuri ni yule aliyemuogopa Allah tabaraka wa taala, yule ambaye anayemuogopa Allah tabaraka wa taala, mlezi katika familia yake, akainua hadhi ya familia yake. Kivipi? Yule anayeangalia mimi nilivyo hivi, je, watu wakiniona nilivyovaa, heshima itarudi kwenye familia yangu nzuri au mbaya? Huyu ndio mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni yule ambaye tabia yake na mafanikio yake si kwa mavazi yake na uzuri wa umbile lake. Huyu sio mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni yule aliyemwogopa Allah tabaraka wa taala kama mlezi wake, kama muumba wake. Huyu ndio anahesabika mwanamke mzuri. Pia sifa zinazotengeneza mwanamke mzuri kuu ziko nne. Ya kwanza ni maadili yake. Amelelewa katika maadili gani? Yale maadili ndiyo yanayotengeneza uzuri wake. Mwanamke anapimwa kwa matendo na tabia yake. Pia kitu cha pili kinachojenga uzuri wa mwanamke ni tabia yake, tabia ambayo watu wamemlea nayo, tabia ambazo ndizo alizokuwa nazo. Lakini pia stara yake huyu mwanamke, na nyingine ya nne ni ile haya ambayo mwanamke anatakiwa kuwa nayo. Hivi vitu ndivyo vitu vinavyotengeneza uzuri wa anayeitwa mwanamke. Pia mke bora ni yule ambaye hakumruhusu mtu yeyote kumfurahisha yeye na hisia zake na akaficha mapambo yake kwa staha yake. Huyu ndio mwanamke mzuri, yule ambaye hawezi akawa yeye wanasema ni shamba la bibi, akawa yeye ni burudisho la jamii. Yule anayejihifadhi na kujichunga Katika malezi yake ambayo Allah tabaraka wa taala amemjalia nayo. Pia mke mzuri ni yule ambaye amejitengenezea umalkia, umalkia ambao utakayemtofautisha yeye na watu wengine. Wakizungumzia uzuri wa tabia, awe yeye ndiyo namba moja. Mzuri kama nani? Kama binti fulani. Mzuri kama nani? Kama mama fulani. Hichi ndicho kinachotengeneza uzuri na urembo wa mwanamke. Ndugu zangu, mke mzuri ni yule ambaye anayeheshimu au anayemheshimu mume wake na anamkirimu mgeni wa mume wake na anamhurumia aliye mdogo kwake na anamheshimu aliye mkubwa kwake, aliyekuwa tayari kujipamba na kuipangilia vizuri nyumba yake ili watu wakifika kwake waweze kupata picha halisi ya kwamba nimeingia kwenye nyumba ya waliyekuwa waumini wa dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, huu bado ni utangulizi ya kupata mwanamke mwema ni mwanamke wa aina gani. Niishie hapa, tukutane kwenye kipindi kingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.